Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu taalluma waltalim waltadhakura waltadhkir walnafa walintifa walifada walistifada walhatha ala tamassuki bikitabillahi wa sunnati rasulihi والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أيضا: طلب العلم فريضة على كل مسلم. أما بعد, in this series or classes about the Tahara or the fiqh of ibadat, we've reached at-tayammum. The last thing that we talked in the previous class was at-tayammum and the reasons of doing tayammum, or when is it permissible for one to do tayammum instead of taking wudu or taking a bath. Naam. So the last thing we talked about the situations or the scenarios ambazo inakuwa ni lazima mtu alipe zile swala ikiwa amevaa nini bendeji. Naam. After that, we're going to talk about what to do when one, sasa mtu ana bendeji. Je, ni lazima apanguse juu ya bendeji ama aoshe juu ya bendeji ama ni vipi? Ama mtu ana kidonda, Ni lazima aoshe juu ya kile kidonda ama apanguse na mchanga ama na maji? What are the rulings? Okay, so maulama wanatuambia kama mtu ako na wound, he is wounded, he has a wound maybe on the hand or on the leg or something like that. Tamam. Kama ataweza of course we are talking about if he's not able to wash. If he's not able to wash that wound, maybe the doctor said that if he washes that wound, the wound will ita deteriorate. Huh? Maumivu yatazidi ama itazidi, itakuwa kubwa zaidi. So we are talking about a scenario where the person cannot wash the wound. If he can wash the wound, it's a must to wash the wound. Akitaka kuoga ama akitaka kutawadha, ni lazima aoshe ikiwa anaweza. Lakini ikiwa hawezi na kile kidonda kiko kwenye uso ama kiko kwenye mikono. Huh? So the wound can be on the face or on the hand or in any other body part. If the wound is on the face or on the hands, this person must wipe it with water. If he's not able to wash, he must wipe it with water. Tamam? He must wipe it with water if he is able. If he cannot wipe, yani atachukua kama kitambara, atapangusa instead of washing if he's not able to wash. But if he's not even able to wipe, maybe the doctor said even the wound should not come into water, it should not come in contact with water, and it should not be wet in any way. So in such a scenario, tutamwambia basi atapangusa kwa mchanga. When doing tayammum, he has to wipe with mchanga. He has to wipe with soil if he is able. If he is able. For example, manake mara nyingine some wounds get infected with water, but they are not infected with dust. So in such a scenario, atapangusa kwa nini? Kwa mchanga ama kwa hiyo dust ambayo atatumia kutayammum. And all this, as we said, ni kama kile kidonda kiko katika uso ama mkono. But if the wound is in any other body part, si lazima apanguse kwa mchanga. Akishindwa kupangusa kwa maji, bas hakuna ulazima mwingine. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. So we can say two scenarios. Imma aweze kupangusa kwa maji au hawezi. Akiweza kupangusa kwa maji ni lazima apanguse kwa maji. Ikiwa hawezi kupangusa kwa maji, tutaangalia. Is the wound on the face or on the hand? If the wound is on the face or on the hand, basi ni lazima apanguse kwa mchanga. Ikiwa kile kidonda kiko katika miguu ama kiungo chochote kingine, basi hapangusi kwa mchanga. Si lazima apanguse kwa mchanga. So this is about the wound. This is an open wound. Tamam? As for the bandage, mtu sasa ana bendeji. What does he do? Kama ana bendeji na ile bendeji imechukua part ambayo si ya kidonda. For example, mtu ana kidonda kidogo hivi, lakini bendeji imechukua zaidi.
imechukua part ambayo hakuna kidonda, basi lazima apanguse ile bendeji. Lazima apanguse ile bendeji kama hawezi kuosha taban, au hawezi kutoa. Kama anaweza kutoa ile bendeji bila kudhurika, he can remove the bandage and he will not be affected. There will be no repercussion. He will not be affected in any way. He has to remove the bandage. But if he cannot, maybe the doctor said you should not remove this bandage and all that, you're going to get more sick or something like that. He will not take off the bandage, but he has to wipe the bandage if the bandage is bigger than the wound. Tamam, if the bandage is bigger than the wound, he should wipe it with water. If he's not able to wipe with water, hakuna haja ya kuwipe na nini? Na mchanga. Hakuna haja ya kuwipe na mchanga. Naam. Alhamdulillah, we are done with most of these rulings on tayammum, but we also have to know that we cannot do tayammum except baada ya wakati wa swala kuingia. We cannot do tayammum except if the time of salah has come. Yani this is for the person who wants to pray. For example, one wants to pray Salatul Dhuhr. Can he take wudu before time ya adhuhuri kuingia? Yes, of course. Anaweza kuswali adhuhuri, yani anaweza kutawadha labda saa 4 ama saa 5 kisha swali adhuhuri. It's okay. As for tayammum, no, he cannot do that. If he wants to do tayammum, he has to wait mpaka time ya swala iingie ndio afanye nini? Afanye tayammum. Kama si kuswali, he doesn't want to pray. Maybe he wants to touch the Quran. As we said, it's not allowed to touch the Quran. It's not allowed to carry the mushaf if one has no wudu, if one is not clean. So if he wants to touch the Quran, he wants to read the Quran, the time that he wants to read the Quran, ndio ana ruhusa ya kufanya nini? Ya kufanya tayammum. Tamam. So we cannot do tayammum except after ifike time ya salah, not before that. And the second thing that is also a must when doing tayammum is that mtu atatayammam mara, yani if he wants to do something fardh ain, for example swala ya dhuhuri, swala ya alfajiri, if he does tayammum once, he can only do one fardh ain. He cannot, yani hawezi kwenda atayammum alfajiri kisha with the same tayammum aswali fajr, aswali dhuhur, aswali asr. He cannot do that. He must do tayammum for fajr specifically. He must do tayammum specifically for dhuhur. Ikikuja time ya dhuhuri, ikikuja time ya alasiri, afanye tayammum specific. Hawezi kufanya tayammum moja aswali hizi swala zote. That's different from wudhu. As we know, mtu akiwa atawadha anaweza kuswali swala zote tano. Kwa nini? Kwa udhu mmoja. As for tayammum, he must do separate tayammums for the different actions. But this is just for the fardh. These are for the things that are a must. As for the things that are sunnah, vitu vya sunna, la, anaweza kuswali sunna nyingi kwa tayammum moja, no problem. For example, ataswali qabliya ya dhuhuri, kisha swali ya dhuhuri, kisha swali baadia, kisha baadaye aswali qabliya ya alasiri, zile raka nne. Hizi anaweza kufanya sunna nyingi. He can do many sunnas with one tayammum, but he cannot do many farz, he cannot do many obligatory acts with one tayammum. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. As for the reasons of tayammum, we mentioned part of the reasons is akiwa anahitaji nini? Akiwa anahitaji maji kunywa or something like that. Kuhitaji huku, we had to clarify this, is something that we had to clarify before, but we forgot. Ni kuwa hata kama anahitaji maji baadaye, he doesn't need the water right now. Maybe he needs the water 2 hours later, 3 hours later. Atahitaji yale maji kunywa baada ya 2 hours, ama kupika baada ya 2 hours, ama baada ya 3 hours. Basi ana ruhusa, he has the permission to do tayammum right now. Then baadaye akihitaji yale maji atakunywa. So for example, I have 2 liters of water or 1 liter of water. I don't need water right now, but I'm sure I will need that water after 2-3 hours. But right now, what I need is to take wudu and pray dhuhr. So is it permissible for me to use that? Yani, is it okay for me to do tayammum and I'm going to use that water baadaye? Yes, it is okay. It is okay. The ulama say that it is okay. Hata kama atahitaji yale maji baadaye. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. In fact, something a bit just to show the mercy that in hadha din yusr, that this religion is a very simple thing. This is a very simple thing in the sense that we can also use the tayammum if we can use tayammum, we can do tayammum, afwan, we can do tayammum kama maji yako lakini yanauzwa kwa bei ghali. If the water is being sold at a very, very high price, as we know generally, when water is scarce or when anything is scarce, generally there are people who take advantage. So maybe the market price of water is about 100 shillings, maybe. This is just an example. Maybe the market price is 100 bob. But because of the scarcity, some people are selling that water extra. They are selling it at 120, 110, 115. We have the permission, the Sharia gives us the permission to do tayammum instead of buying that water. But if the water is the same price, if that water is the same price as the market price, basi ni lazima tununue hayo maji. We have to buy that water. So tuko na maji ama maji inauzwa mahali, we don't have water, but maji inauzwa mahali at the market price. Price ile ya kawaida, ukienda kwa market price inajulikana price ya maji maybe ni 100. We have to buy that water. Lakini ukipata ati inauzwa more than that, umeenda supermarket fulani hapo, we don't have to mention names, but some supermarkets are a bit expensive as we know. Ikiwa hayo maji ni expensive, basi si lazima tununue, bali tunaweza kufanya tayammum, tunaweza kufanya tayammum badala ya kununua hayo maji. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. As for repaying the prayers also, when one prays or does tayammum at a place ambao amekosa maji, sisi tumetafuta maji tukakosa maji, do we have to repay that swala baadaye ama we don't have? We talked about the bandage, that the scenarios that we have to repay, yani tunafaa kuswali baadaye, tunafaa kukidhi zile swala ama kuswali tena. In such a scenario, mtu akiswali na kwa sababu ya kukosa nini? Kwa sababu ya kukosa maji, kwa sababu ya kukosa maji, we look, there are two scenarios, ama kuna uwezekano, kuna mambo mawili yanawezekana. Either ametawadha katika sehemu ambayo generally maji yanakuanga unavailable, maji yanakuanga scarce. For example, ametawadha kwa desert, mtu amesafiri amepatikana kwa desert, na ile sehemu kawaida yake hakuna nini? Hakuna maji. Ile sehemu kawaida yake hakuna maji during the whole, yani throughout the year unapata hii ni mahali hakuna maji. Ha? Akiswali sehemu kama ile ama akitayamum sehemu kama ile, it is must for him to repray baadaye. Ha? Si lazima baadaye aende atafute maji alipe, la. Lakini akitawadha ama akitayamum, afwan, akitayamam kwa sababu ya kukosa maji, akitayamam katika sehemu ambayo maji yako generally, for example hapa Nairobi, ha? Ama Mombasa, ha? Ni sehemu maji yako generally, in normal circumstances maji yako mingi, maji ya kutawadha. So if he does tayammum, labda kuna siku kulikosekana maji mji mzima, ha? Akatayamam hiyo siku, basi zile swala ambazo ataswali kwa hiyo tayammum ni lazima azilipe, ni lazima azilipe. So this is something also we have to take note. Anyone who does tayammum in such cities or something like that, he has to repray, anafaa kulipa hizo swala. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amongst the conditions or the things that we also have to be careful of when doing tayammum ni ule mchanga. Ule mchanga lazima uwe una nini? Una dust. Ha? Lazima tutumie dust. Kwa hiyo mchanga ambao sisi tutatumia, ni lazima tutumie mchanga, lazima uwe ni mchanga msafi, and at the same time it should have some dust. Si ati mtu anatayamam na useme ule mchanga wa baharini. Mchanga wa baharini ama mchanga ambao ni wet. Hakuna tayammum pale, lazima atayamam na mchanga ambao ni dusty soil or something like that, or sand. Naam. After finishing or talking about these masail or these points, we're going to mention the way to do tayammum. Vipi tuna tayammum? Nguzo za tayammum, arkanu tayammum. Vipi sasa tunafanya tayammum? Tumetaja haya masail, haya mambo ambayo yanahusiana na tayammum. We've talked about the reasons of doing tayammum. When is it a must for us to repray? Ni wakati gani lazima tena tulipe ile swala ambayo tumeswali? Na haya masaili yote, masaili ya bendeji, mtu, anyone who has a wound and all that. So now we are going to talk about the pillars of tayammum, the steps of doing tayammum, the things that are a must when doing tayammum. So the first thing the ulama mention is naqlu turab. Al-awwal, the first thing when doing tayammum is naqlu turab, is carrying of the dust or lifting the dust. Tamam? One has to lift the dust. This is one of the first things. Yani, for example, mtu ameketi kisha upepo uje kwa nguvu umpige kwenye sura yake, kisha aseme khalas, mimi nilikuwa nisha intend tayammum, basi hii imetosha. No, it is not enough. Lazima ainue yeye mwenyewe kwa mkono wake, ama amwambie mtu amfanyie, ni ruhusa. So ajumuishe mchanga hivi kidogo, then ainue mchanga. He has to lift the dust. Then the second thing is a niyyah. The second thing is a niyyah. And the niyyah should be there from when lifting till when wiping the face. You have to be very careful. Tamam? He has to have the intention. As we said, innamal a'malu binniyat. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Every action, indeed every action is not valid except with the intentions. So mtu aangalie, lazima aweke nia. Na nia ni vipi? Sasa hapa kuna difference. Nia hapa mtu atasema ata intend kwa moyo taban, as we talked about the intention. He can intend fardh salah. He can intend, yani nawaitu istibahata fardhi salah. I intend to make the salah or the fardh salah permissible for me. Sawa? Or he can intend the salah only. He can intend fardh salah or the salah only. Or he can intend mas al-mushaf, touching the mushaf. Yani for example, one wants to touch the mushaf. We know that touching the mushaf without wudu is not permissible. Akitaka kugusa mswahafu anaweza kusema nawaitu istibahata masil mushaf. I intend the permissibility of touching the Quran. Nanuia kufanya kugusa mswahafu kuwe ni nini mubah kwangu. Hizi ni kinds of intentions. So the intentions of tayammum in real sense are of three categories or of three levels. There are three levels of the intentions of tayammum. This is very important also. When one does tayammum, kuna three levels of intentions. Anaweza kuweka intention ya juu kabisa ambayo ni fardhu sala. Ikiwa anataka kuswali adhuhuri for example, atasema nawaitu istibahata fardhi adhuhur. Nawaitu istibahata fardh adhuhur. I intend the permissibility of the fardh of dhuhr. Or the second, that is the first level, or fardh tawaf, or the obligatory tawaf. The second level is saying nawaitu istibahat as-salah. I intend the permissibility, yani I'm doing tayammum for the permissibility of a salah, just salah generally. Tamam, that's the second level. The third level is to say nawaitu istibahata masil mushaf. This is the third level. So there are three different levels of tayammum or the intentions of tayammum. And if he intends the highest level, aki-intend kufanya nini? Kuswali swala ya faradhi, basi he has the opportunity or he has the permission kuswali faradhi na kuswali sunna na kufanya kitu chochote ambacho anataka. Anaweza kuswali fardh, anaweza kuswali sunna. Fardh ataswali moja peke yake as we've mentioned earlier. Lakini sunna anaweza kuswali sunna as much as he wants, as many sunnas as he wants. Anaweza kushika mswahafu mara zote zile ambazo anataka. Tamam? This is one. This is the highest level, if he intends the highest level. But if someone wants to pray dhuha, maybe. If someone wants to pray dhuha, anataka kuswali swala ya dhuha ama swala ya witr, these are sunnah prayers, qabliya or something like that. Akaweka intention ya sunna peke yake. For example, nawaitu istibahata as-sala ama nawaitu istibahata salata dhuha, istibahata salati dhuha. He made the intention of praying the dhuha prayer. This person hawezi kwenda baadaye aswali swala ya faradhi. He cannot go and pray the obligatory prayer. You have to be very careful. If he makes the intention, yani second level, he intends the second level, hawezi kuenda kuswali ile swala ya faradhi. That is the first level. Tamam? Lakini akiweka intention ya juu kabisa ambayo ni the first level, anaweza kuswali fardh na anaweza kuswali sunna na anaweza kushika mswahafu. Lakini akiweka the second level ambayo ni kuswali sunna, hawezi kupanda juu, hawezi kuswali swala ya faradhi. Akitaka kuswali faradhi lazima aweke nia upya, lazima aweke nia nyingine ya faradhi. Tamam? Ama akiweka nia ya kugusa mswahafu, if he makes the intention of touching the mushaf, this is the third level, he cannot even pray sunnah.
He cannot even pray sunnah. So tunafaa kuwa very careful. Kama mtu yataka kugusa mswahafu na hana maji, ataenda atatayamam. Akitia nia, atatia nia ya kugusa mswahafu. In such a scenario, ikija time ya swala akitaka kuswali, hawezi kutayamam, afwan, hawezi kwenda kuswali moja kwa moja aseme mimi nilikuwa nishatayamam. La, lazima atayamam upya kwa ajili ya ile swala na aweke intention ya kufanya ile swala. So this is something a bit most people might be ignorant of. We have to be careful on this. The third pillar amongst the pillars of tayammum is mashul wajhi. Is mashul wajhi, ni kupangusa uso. So after taking hiyo dust ama mchanga, atapunguza kidogo, kisha while still intending, atapangusa uso wake. Atapangusa uso wake. And whatever we talked about in wudu is also mentioned here. Whatever we mentioned during wudu, lazima apanguse uso wote kutoka mwanzo na apitishe kidogo mpaka chini ya kidevu. Tamam? Na kutoka masikio mpaka masikio lazima au apanguse uso wote. Tamam? Lakini the difference between tayammum and wudu is that in tayammum si lazima apanguse ati paka ndani hizi nyele, for example nyusi ama kope ama mtu kama ako na nyele kwa paji la uso, it's not a must to wipe ati mchanga uingie mpaka ndani. La, it's just enough to wipe on top of the hairs. Naam, that's a difference. Kule kwa udhu tulisema lazima aoshe nyele zote zilizoko kwenye uso, lazima aoshe paka ndani. But for tayammum, it is enough to wipe whatever is on top, inshallah. The fourth thing, or the fourth pillar amongst the pillars of tayammum is mashul yadain, is to wipe the two hands. He has to wipe the two hands from the tip of the fingers to the elbows. From the tip of the fingers, the same as wudu. Kama vile kwenye udhu tulieleza yale masaili yote au mambo yote tulioeleza kwenye mkono, basi pia lazima hapa kwenye tayammum. He has to wipe from the tip of the fingers to the elbows. This is the strongest opinion in the Shafi'i madhhab. Of course, as it's known, there are different opinions. Even Al-Imam al-Nawawi says that it's enough just to wipe the palms. But the stronger opinion in our madhhab is to wipe from the tip of the fingers mpaka kwenye nini? Kwenye elbow, na apitishe kidogo kwenye elbow. Naam, hiyo ni nguzo ya nne, na we won't dwell on it because we talked about washing the hands in wudu and it's enough. Now, the last thing amongst the pillars of tayammum is at-tartib, is to be in order, is to do tayammum in such an order. Aanze na uso kisha aende kwa mkono. Ikiwa ataanza kwa mkono, hawezi, haitoswihi. If he starts with the hands then the face, this will not be sahih, this will not be okay. Lazima aanze na uso kisha apanguse mkono. And whatever we mentioned about the tartib in wudu is also mentioned here in tayammum. Inshallah, that might be all considering this topic of the tayammum. I am sure there are things that we might have been tulikuwa tunayasahau, mambo kama hayo lazima we have to take into consideration these things so that our ibadat are sahih, inshallah. And in the next class we're going to talk about salah. We're going to enter in salah. Tutakuwa kwa haya tumemaliza mlango wa tahara na tutaingia inshallah sasa katika makusudio makubwa ambayo ni mlango wa swala ama kitabu cha swala ama the section of salah inshallah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.